Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumbel Babas. Kampuni ya Mayangwa Company imepatia uwezo mafundi wanaofanya ujenzi hasa katika hatua za mwisho za marembo katika nyumba na sehemu mbalimbali za ujenzi wa kutumia bidhaa tofauti tofauti za ujenzi, lakini pia kuwapatia vifaa ambavyo vitawawezesha wao kutekeleza vizuri majukumu yao. Mgeni rasmi katika mafunzo hayo alikuwa ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, aliowaasa mafundi hao kuwa waaminifu wanapotekeleza majukumu yao.
Niwapongeze kwa hili pia na liwe endelevu kwa elimu ya kuwafikia watumiaji wengine, kwa maana wamiliki wa majengo wanaotarajia kujenga kupitia mafundi hawa. Katika kuhitimisha, nizungumze machache kwa washiriki wa hafla hii ambayo ni mahususi kwa mafundi ujenzi wa, na kama nilivyosema awali kwamba wengi ni vijana. Mafundi ujenzi, ni vyema kuhakikisha mnatekeleza majukumu yenu ya kazi kwa kuzingatia mambo yafuatayo: Uaminifu kwa wateja wa ndani na nje, kwa kuanzia kwa mmiliki wa kiwanda, mmiliki wa nyumba unayemjengea, ikiwa ni pamoja na kumshauri vifaa sahihi vya ujenzi na vyenye ubora kulingana na teknolojia sasa. Na wahalifu, kwani msingi wa matukio mengi ya jinai huanzia ndani ya jamii. Hakikisheni mnakuwa waaminifu katika kutekeleza majukumu yenu na kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Hatutegemei kusikia fundi amefikishwa kituo cha polisi kwa kosa la wizi wa vifaa vya ujenzi vya mteja wake. Na leo kuna changamoto moja ambayo nimeiona, nimezipenda sana hizi bidhaa, na mimi niseme sasa nitakuwa nimeambiwa kuna mnamuita mwenezi mkuu. Sasa tumepata mwekezaji Mtanzania mwenzetu, niwahakikishie kwamba kwenye swala la usalama nitashiriki mimi mwenyewe, na bahati nzuri kwa vile mafundi ni wa hapa, lakini kiwanda kiko Tanga, sishindi kushirikiana na kamanda mwenzangu, sema kamanda, tunaheshimiana kuhakikisha kwamba panakuwa na usalama. Tunaye mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, kesi zote anazishughulikia huyo hapo. Sasa sisi umeiba ndoo, si umefanyaje? Nitakufikisha kwa huyo mzee. Kwa hiyo nimalizie kwamba changamoto niliyoiona ni kwamba naomba pia mimi niwasaidie hii ni wanaita ni scheme code ienee nchi nzima ya Tanzania, isiishie kwenye mikoa hii niliyoiona. Na kwa kuwa nimetoka kanda ya Ziwa, nitahakikisha kwamba mnapata maajenti wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Kama mkuu utaridhia, nitakuunganisha na wafanyabiashara kutengeneza maajenti kule, ili na hii bidhaa waendelee kufaidi haya matunda ya mwekezaji wa Tanzania ambaye amekuja kutukomboa Tanzania. Huyu bwana angeweza kwenda kuweka Rwanda, angeweza kwenda Burundi, lakini ameamua kuwekeza na anaowasababishia wapate faida ni watoto wa Kitanzania, watoto wetu wenyewe ambayo ndio nyinyi. Kwa hiyo hongera sana mkurugenzi. Na mwisho nimalizie kwa kumshukuru mama yetu, kwa sababu unapokuwa ukiona mama na baba wako pamoja, mwanamke mpumbavu kuibomoa nyumba yake nini? Mchungaji, sijui kama niko sahihi. Sasa baba na mama wameungana, tumeona na familia upendo walionao. Huyu alikuwa na uwezo kuita matajiri wote wale wanaonunua, lakini ameamua kuita walio chini yake. Na tuzingatie mwezi huu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Wakristo wametoka kufungua juzi. Ukishiriki chakula na watu ambao ni wa chini, wanakuombea zaidi kuliko yule tajiri, kwa sababu yule tajiri anajua yeye pia kesho atakuita nyumbani kwake. Kwa hiyo kitendo ulichokifanya ni kitendo cha upendo, ni kitendo ambacho kinapaswa kuigwa na watu wengine. Na mimi nalichukua hili kwa sababu nitafikishia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, kwa sababu sisi katika Jeshi la Polisi tuna kitu kinaitwa polisi jamii. Polisi jamii ni wakaguzi wa kata ambao wanatumika kutatua kero katika nini? Katika jamii ile. Sasa hao vijana wangekuwa mitaani, Operation officer usingemuona, RC usingemuona. Sasa tuko pamoja, tunashirikiana. Hongereni sana. Mwisho nimalizie kwa kusema sasa semina hii nimeifungua, lakini imenong'onezwa kwamba ni ya siku moja. Nitumie nafasi hii ikimalizika, basi nitakuwa nimejumuisha kwamba pia nitakuwa nimeifunga ikifikia wakati huo. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Leonard Kimaro alimaarufu Mayangwa. Na mimi ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mayangwa Company Limited ambayo inajishughulisha na utengenezaji na usambazaji wa wall put. Tumefanya hafla hii fupi ya mafundi kwa lengo kwanza kutaka kuwashukuru, lakini pia kuweza kugaiana uzoefu, kushare uzoefu mafundi wenyewe kwa wenyewe na vile tunavyovijua sisi tuweze kuwashare na mafundi ili kuweza kupata uelewa bora katika namna ya utumiaji wa bidhaa zetu. Nashukuru kwa sababu mwitikio ni mzuri, mafundi wengi wamefika na wameweza kusikiliza na tumebadilishana mawazo, na ni matumaini yangu kwamba mambo yatakuwa mazuri na wataendelea kutumia bidhaa zetu kwa sababu wamekuwa wakizitumia kabla hata ya kufanya warsha hii.
Kwa nini mafundi na sio wauzaji?
Tunasema ni mafundi kwanza kwa sababu mafundi ndio wenye ushawishi kwamba ni bidhaa gani inayofaa. Kwa hiyo muuzaji anaweka bidhaa yake dukani, lakini fundi ndiye mwenye uamuzi wa kuweza kumshawishi mnunuaji kwamba nahitaji bidhaa fulani kwa sababu bidhaa hii ndio yenye ubora. Lakini wale wauzaji wenyewe sio mafundi wala mtumiaji yeye sio fundi. Kwa hiyo wakati mwingine mara nyingi huwa wanategemea kwamba ni bidhaa hii, bidhaa gani inunuliwe, inategemea kama uamuzi wa fundi. Mawazo ya fundi anakuwa analenga kununua bidhaa gani na kutumia bidhaa gani.
Kwa majina yangu ninaitwa Fides Gaspar Kimaro almaarufu Mama Mayangwa. Mimi nina kila sababu za kumshukuru Mungu hata kuniwezesha kufika mahali hapa siku ya leo. Kwanza kabisa nina kila sababu za kumshukuru Dr. wetu Rais Samia kwa kutuwezesha sisi wakina mama, kwa sababu ninajua kabisa mama yetu huyu anatuwezesha wakina mama katika sekta mbalimbali, zikiwepo sekta za uwaziri, za ualimu, sekta nyingi ambazo mama ameweza kutujali kama wanawake. Lakini ninachotaka tu kuwashauri wakina mama kwenye semina hii ambayo imefanyika siku ya leo, wakina mama wamekuwa ni wachache sana. Wamama ni watatu tu katika wanaume 200. Lakini nilikuwa nina washauri wanawake wenzangu ya kwamba tusijidharau kwa namna iwayo yote katika kazi zetu, kwa sababu yote tunayaweza. Kwanza mimi ni kilichonifurahisha kwanza ni mshukuru mgeni rasmi kwa kufika. Unajua saa nyingine unawaza hivi atakuja kweli, lakini amefika. Lakini pia ni washukuru wale mafundi wote ambao wamefika. Mimi kwa kweli wamenifurahisha. Wamenifurahisha kwa sababu bidhaa wanazifahamu vizuri sana na wanazitumia. Kwa sababu sio kwamba bidhaa hii tulivyokuja nayo leo ndio siku yao ngeni. Yaani wanazifahamu, lakini tumependa tufahamiane nao kwa siku ya leo.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yenu ninapenda kuwasilisha risala hii kwa mgeni rasmi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Kilimanjaro. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya Mayangwa ilianzishwa na kusajiliwa mwaka 2010 katika orodha ya makampuni. Ujenzi wa kampuni ulianza baada ya usajili mpaka kufikia mwaka 2017. Baada ya pale ilipoanza shughuli zake rasmi kwa kuzalisha bidhaa itwayo Wall Putty. Kampuni imeendelea na kuzidi kuboresha mitambo na uzalishaji. Tulipofika tunamshukuru Mungu. Mitambo. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa tunayo mitambo ya kisasa ya kuzalisha bidhaa zetu na tunazalisha bidhaa bora. Bidhaa zalishwa. Ndugu mgeni rasmi, kampuni inazalisha bidhaa mbalimbali za ujenzi. Tunazalisha bidhaa mbalimbali zijulikanazo kama skim coat, wall putty na PVA banda, kati ya nyingine zitakazoelezewa. Masoko na ubora. Ndugu mgeni rasmi, maeneo yote ambayo tunasambaza bidhaa zetu Tunafanya biashara nzuri na zenye tija. Tunapata oda za kutosha kwa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Kilimanjaro na kwingineko Tanzania. Oda hizi tunapozipata mara kwa mara zinadhihirisha ubora wa bidhaa zetu. Ndugu mgeni rasmi, tumeshaendesha semina nyingi kwa mafundi ujenzi kuwaelimisha kuhusu uzalishaji wetu na kwa jinsi gani bidhaa zetu zinafanya kazi na ubora wake. Tulifanya hivyo kwa mkoa wa Tanga. Baada ya semina hizi, biashara iliongezeka na hakukuwa na changamoto zozote zilizojitokeza kwa mafundi pamoja na wateja. Kwa vile tumeona umuhimu wa kutoa elimu na bidhaa zetu kwa makundi mbalimbali kama wafanyabiashara na mafundi ujenzi, tumeona leo hii tutoe elimu hii kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro waliojaliwa kuhudhuria leo hii kama tulivyokwisha kutoa kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, kampuni inakuomba utufungulie semina hii yetu ya leo. Karibuni na asante.
Kwa majina yangu naitwa Violet Joseph, mimi ni fundi rangi kutokea Moshi mjini. Hii product ya Silcoat Wallput imekuja na suluhisho zuri sana kwa sababu kwanza iko tofauti kabisa na product zingine ambazo tulikuwa tunazitumia awali. Kwa mfano, pale unapo skim, kwanza cha kwanza kabisa ile poda yake iko very smooth, yani iko smooth kuanzia pale unapoanza kuchanganya hadi pale unapoenda kuitumia, na ukishaanza kuitumia haiwahi kuganda. Tofauti na products zingine, ukisha ikoroga umeichanganya, vile unavyoanza kuitumia au kidogo tu umesimama dakika 2 dakika 3 unakuta tayari imeshaganda. And then hii ni product ambayo unaichanganya na maji peke yake, ina maana imepunguza gharama hata kwa mabosi wetu pia, tofauti na products zingine mpaka uchanganye na rangi ndo uweze kuitumia vizuri. Alafu kitu kingine pale, yani ukiskim iko very smooth, nikiwa na maisha kwamba unaposkim kuna ile process ya kupiga msasa. Ukipiga msasa inakuachia kitu ambacho sijui nisemeje, kwa ni kitu ambacho unakihitaji. Nikiwa na maana kwamba iko tofauti na bidhaa zingine kwamba ukiskim, ukishika hivi ukuta unakuwa unatoa kama vile chenga chenga fulani hivi. Kwa hiyo hapa iko tofauti kabisa. Kitu naweza nikasema skim coat Wallput imekuja kuturahisishia sisi mafundi kwa vitu vingi sana. Ni kama hivyo.
Yaani haya mafunzo sasa yatawasaidia nini ambayo mmeyapata leo?
Haya mafunzo tuliyopata leo yatatusaidia huko kuwaelekeza mabosi wetu namna, kuwaelekeza mabosi wetu uzuri wa hii product, and then kuna baadhi ya vitu ambavyo watu labda walikuwa hawaelewi namna ya kuchanganya labda na matumizi yake, mafundi kama mafundi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumegain.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.